Na wala usiwe na haraka nacho, wala usiwe na haraka nacho kabisa. Mwenyewe katika Suratu Nahl anasema ata amrullahi fala tastajilun, ndio eh? Fala tastajilun. Ata amrullah, jambo la Mungu lishafika. Katumia fi'lu madhi litahqiqi walhudhuri, litahqiqi. Ata amrullah, Shafika jambo la Mungu, maana kiyama kishafika. Fala tastajilun, msikifanyie haraka nyie. Kiyama kishafika, usikae na haraka haraka. Lini umejipanga? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa na sahaba zake kama hivi, akaongea mambo ya kiyama kama mimi na wewe tunavyoongea mambo ya kiyama. Katikati ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikasikika sauti ya mmoja katika maswahaba wale, Mungu amridhie, akasema ya Rasulullah, mata saa, ewe mjumbe wa Mungu, ni lini hicho kiyama? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtizama tu, kisha asimjibu, akaendelea na stori zake. Maswahaba waliokuwa pale wakasema, do, huyu inawezekana kamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumuingilia kati na kumkata maneno yake. Mtume anasema, yeye anauliza katikati, hata hajaweka kituo, mata saa, lini kiyama? Mtume akaendelea, mwisho akauliza manisail, yuko wapi yule alikuwa akiuliza ni nani? Sawa. Maswahaba hawakuwa na nidhamu za woga, akajitokeza, mimi ndio nimekuuliza. Sawa. Akaambia mata nini, wama a'dadta laha, umekiandalia nini kiyama? Umekiandalia nini? Unakiuliza kiyama, kiyama lini? Umekiandalia nini? Kiyama sio habari ndogo. Mwenyewe Mungu ameziita amma yatasaaluna anin naba'il azim. Kuna khabaru na naba'u kwa watu wanaojua lugha ya Kiarabu. Khabaru ni habari ya kawaida, inaweza kuandikwa hata katika gazeti la Mwananchi, na watu wanaweza kufanya kazi akasema mimi mwandishi wa habari, zile zinaitwa habari. Lakini kuna naba. Nini naba? Haziandikiki hata kwenye gazeti la Mwananchi, zinabaki kwenye Qur'ani tu. Habari kubwa. Amma yatasaaluna, wanaulizana nini hawa? Kiyama lini? Kiyama lini? Unauliza uliza Anin naba ila adhim, wanaulizana habari kubwa. Kiyama sio kitu cha mchezo, tutakiona hapa mbele. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu atujalie tufike kiyama hali ya kuwa nyoyo zetu ni zenye kusalimika. Tuseme tena amin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule mtu, wama a'dadta laha, wama, umekiandalia nini wewe kiyama? Akasema wama a'dadtu laha illa hubba Allahi wa rasulih, sijakiandalia chochote, sina swala, sina zaka, sina swaumu, sina hija, sina chochote, kwa sababu swala zangu nazijua mpoto mpoto, hiyo zaka yenyewe mimi maskini sina hela, swaumu nafunga huku na konyeza konyeza, sina chochote mimi. Sawa. Kiyama nakiuliza, na maadamu wewe unaniulizia nimekiandalia nini, basi nimekiandalia mapenzi ya Mungu na mtume wake Muhammad. Nampenda sana Mungu na nampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salaha bikathrati salah wala siyam wala zaka wala alhajj illa hubba Allahi wa rasulih, mapenzi ya Mungu tu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwambiaje yule mtu? Anta ma man ahbabta, basi wewe utakuwa pamoja na unayempenda siku ya Kiyama. Inakutosha hiyo.
Tumpendeni Mtume Muhammad. Hadithun sahih, hadithi haina shaka. Wenyewe wanakwambia huyu alikuwa ni Abu Dharri Jundub bin Junada, ndio alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu